With us we have the coach of Simba Queens, Coach Nkoma. You're most welcome and congratulations for making it to the final.
Thank you.
Last year your team did not get to the final. Today they are in the final. And a few days ago nasema ati watu taona real fire in the knockout game, and today it is real fire. What can you say briefly about the game today?
Ya, kiufupi ni kwamba nilikuwa nakataa sana kujibu majibu ya season iliyopita kwa sababu timu sikuwa nayo. Nilikuwa naizungumzia season ya sasa hivi ambayo timu iko nayo, na ndio maana niliwaambia kwamba kama waendelea kuibeza Simba waiangalie kwamba inapofika mahali kwenye maeneo za knockout. Knockout mimi najua sana kucheza knockout games. Kwa hiyo ndio nilikuwa nimewashua Watanzania kwamba hii mechi ya knockout game mimi najua sana kucheza. That's why umeona leo kwamba timu ambayo ilikuwa iko bora kabisa kwenye mashindano imeweza kuchallenge timu zangu nyingi, lakini kwangu amekufa goli 5 za kawaida kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi game hizi ni za kwangu kucheza.
Questions for Coach Nkoma?
Sana kwenye nafasi zangu za usajili mimi goalkeeper sikusajili. Kwa hiyo magolikipa wangu wote nawaamini. Isipokuwa ni kwamba amefika mahali akasema kwamba sight kwa sababu ya taa haoni. Kwa sababu kwa haoni nikaambia basi acheze mwingine, lakini tatizo langu basi sio goalkeeper. Goalkeeper sina tatizo nao. Jambo tulikuwa tunacheza kwa uangalifu sana. Unapofika mahali unacheza mashindano ya kimataifa, huwezi kutegemea kupata goli 5, goli 6, goli 8. Ni mara chache sana. Kwa hiyo tulikuwa tuko makini. Kwa hiyo kwa maana defense kwa cheza kwa uangalifu sana, na wakati na golini tulikuwa tunahakikisha kwamba watu wanakaa vizuri. Na wakati huo sisi ukiangalia tumeimarisha sana timu ndani kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kila inapocheza timu inakuwa uangalifu sana, kwa sababu tunajua kabisa ukipata nafasi mbili zisipotumika hizo maana yake huwezi kupata zingine. Na kama unapata nafasi tatu ukitumia mbili maana yake usiruhusu wewe ufungwe. Kwa hiyo ndio maana unakuta katika mechi 4 nimeweza kufungwa goli moja kwa sababu ya umakini wa hiyo kitu. Na hata hivyo goli lenyewe amefunga, akamwambia kama nilivyokuambia golikipa amesema kwamba taa zinamsumbua kucheza game za usiku zinamsumbua, taa ziko jirani sana. Lakini otherwise kwa tuko vizuri.
Na maingizo.
Kucheza mashindano mazuri makubwa kama haya. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani alafu wakati huo kuparticipate kwenye mashindano makubwa hatuwezi. Ndio maana ilikuwa mpango wetu wa Simba ilikuwa ni kwamba kwanza ni kwamba kwenye swala la ligi ya ndani hiyo ni back to back tunaendelea kuchukua ubingwa, lakini tulikuwa tunaangalia mashindano makubwa kama haya. Na ndio maana maingizo yetu mapya yalikuwa yanalenga tournament kubwa kama hizo.